Awamu nyingine tunashuhudia utiaji saini wa mikataba hii muhimu ambayo Rais wetu Dr. Samia amedhamiria kwenda kubadilisha kabisa mazingira ya jiji letu la Dar es Salaam. Katika mkataba huu ambao kila mmoja ni shahidi hapa leo, ni mtiririko wa mawazo yake yeye mwenyewe ya kuona ni namna gani anakwenda kulifanya jiji la Dar es Salaam kuwa ni jiji hasa. Tumeshuhudia leo kilomita ngapi? 80 na ngapi? 86. Huu ni mtiririko wa kilomita 250 ambazo tutakwenda kusaini unapokamilika mradi huu. Na matarajio ya rais wetu ni kwenda kupunguza changamoto za foleni. Matarajio ya rais wetu ni kulifanya jiji la Dar es Salaam kuwa ni miongoni mwa majiji ya kisasa kabisa. Na ndio sababu yeye mwenyewe alituelekeza ofisi ya Rais TAMISEMI kwamba mchakato wa kulitengeneza jiji la Dar es Salaam, mchakato wa kulitangaza jiji la Dar es Salaam kuwa Dar es Salaam Metropolitan City, kwa Kiswahili kifasaha tunahitaji jiji shindani, sio? Jiji shindani na Dar es Salaam. Na linapokuwa Metropolitan City, maana yake ni jiji ambalo Dar es Salaam miaka mingi ijayo ya mbele au pengine ya hivi karibuni inapaswa kuwa na vigezo vile vile ambavyo majiji kama ya Hong Kong na majiji mengine inayo. Sasa kufikia huko ni lazima miundombinu mbalimbali iweze kuboreshwa na kutengenezwa. Na hapa ndio sababu tunampongeza. Michakato hii ya miradi ya Benki ya Dunia ni michakato mirefu sana. Kila mwana Dar es Salaam anajiuliza, tumetangaziwa sijui toka mwaka gani? Tunasikia hapa Mzee Mtemvu akiwa mwenyekiti wa wabunge mwaka 2007, wao ndo walikuwa wakilisukuma na Mheshimiwa Zungu wakati huo. Lakini toka 2007 miaka mingapi imepita? Chungu mzima. Na hata mikataba inapokamilika ina taratibu zake. Sasa unaweza ukasikia watu wanalalamika, lakini sio sisi. Sisi tunatamani tutangaze leo, leo tumkabidhi mkandarasi, mkandarasi kesho awe site, kesho kutwa atukabidhi barabara. Lakini fedha hizi zina taratibu zake. Na ndio sababu tumechelewa kidogo. Lakini nimpongeze sana Mheshimiwa Naibu Spika, Mheshimiwa Zungu. Amefuatilia kwa karibu sana. Alikuwa akinipigia simu kila siku, namwambia tunafuatilia, usiwe na wasiwasi. Na leo hapa niwaambie madiwani wake msiwe na wasiwasi. Hawa wale ambao kata gani hizi? Jangwani. Mikataba hii tutaisaini wiki ijayo ya Jangwani. Na maelekezo yangu katibu mkuu, kama pengine nitakuwa na majukumu mengine, nimeridhia mkuu wa mkoa aendelee kwa niaba yangu kusaini mikataba hii. Kama nitakuwa na majukumu mengine, lakini kama nitakuwepo nitashiriki mwenyewe. Kama nikiwa na majukumu, mkuu wa mkoa ninamteua kuniwakilisha kusimamia utiaji saini wa mikataba hii yenye thamani ya zaidi ya trilioni 1.2, nadhani trilioni 1.12. Kwa hiyo ni gharama kubwa sana. Fedha hizi ni fedha za Watanzania. Ni mikopo hii, si bure. Kwa hiyo wakandarasi ambao wanakabidhiwa miradi hii waende wakaitendee haki. Tunaposaini tunafanya sherehe nyingi sana, vigelegele tunapiga. Lakini baada ya kusaini, miongoni mwetu tumekuwa si waaminifu, si waadilifu. Wakisha saini mikataba, na wengine wanadiriki kuchukua pesa, wakishalipwa ile installment ya kwanza wanaitumia, lakini kazi haifanyiki. Tumeyashuhudia hayo Kahama, mkandarasi amechukua fedha akapotea. Anakuja kuhangaika, fedha ameshaitumia. Mikataba ambayo ilikuwa inamalizika mwezi wa pili, mpaka tunapozungumza sasa hivi yuko asilimia 34. Mwingine yuko asilimia 48. Mwingine yuko asilimia 40. Mikataba ambayo ilipaswa kumalizika mwezi wa pili. Huu ni mwezi wa tatu. Sasa mtendaji wa TARURA anayesimamia miradi hii ameniambia wameongezewa muda mpaka mwezi wa tano wawe wamemaliza. Swali la kujiuliza, huyu mwenye asilimia 34 mpaka mwezi wa tano atakuwa amemaliza? Hili ni swali ambalo kila mmoja wetu ni lazima ajiulize. Leo ni mwezi wa tatu. Mwezi wa tano tumebakiza miezi miwili. Mikataba hii ilikuwa ni miezi 15. Miezi 15. Ina maana miezi 15, leo tumebakiza miezi miwili. Tulikushamaliza mwezi Februari, mikataba haijakwisha.
Huu mwezi wa tatu wameomba nyongeza mpaka mwezi wa tano. Kampuni hizi, kampuni tatu ambazo zimeomba nyongeza ya muda. Katibu Mkuu, tunayo kampuni hii ya Sichuan Road and Bridge Group, yenyewe ina kazi mbili, Kahama pamoja na Geita. Kahama wako asilimia 48 katika kazi ambayo walipaswa tarehe 21 Februari wawe wamemaliza 2025. Geita wako asilimia 34.7 kwa kazi ambayo walipaswa kuwa wamemaliza mwezi wa pili tarehe 21. Dodoma, China Geo Engineering, kampuni hii iko asilimia 40.56 kwa mkataba ambao walipaswa kuwa wamemaliza mwezi wa pili tarehe 21 2025. Kampuni nyingine ni CRJE Kigoma, wao wana asilimia 47 na walipaswa wawe wamemaliza tarehe 21 mwezi wa pili 2025. Wameomba mpaka mwezi Julai tarehe 21. Na hawa China Geo Engineering wameomba tarehe 19 Mei. Halikadhalika Sichuan Road and Bridge wamepewa mpaka tarehe 19 Mei wawe wamemaliza kazi hii. Maelekezo yangu Katibu Mkuu, taratibu za kuvunja mikataba hii mzianze mara moja. Taratibu za kuvunja mikataba hii nikiwa ni pamoja na kampuni hizi kurejesha fedha zote ambazo wamechukua kwa serikali, ili tutafute kampuni nyingine itakayokwenda kukamilisha, kwa sababu ninavyofahamu mimi mwezi wa tano hawawezi kuwa wamemaliza hizi kazi. Si kweli. Kama walishindwa miezi 15 wataweza miezi miwili? Sasa tumekuwa na tatizo hili, na bahati mbaya sana mikataba hii ya miradi hii mikubwa makindwa kuingia kwa sababu ya taratibu zilivyo ngumu. Wenzetu hawa wana fedha, wanakizi vigezo wakati wa kuomba. Nyaraka zinapendeza sana. Mkiziona nyaraka hamwezi kuwatengua kwa sababu zinapendeza kweli kweli. Kila mnachokiomba mtakikuta mule kwenye nyaraka. Lakini ukiingia ndani ukiwapa kazi, wanatumia fedha hizo hizo. Fedha za mradi anakwenda kutumia kwenye mradi mwingine ambao si mradi ule unaopaswa kutekelezwa. Sasa hili hatuwezi kulifumbia macho hata kidogo. Hatuwezi kulifumbia macho. Watanzania wanataka barabara, na Mheshimiwa Rais amebuni miradi hii katika nyakati zote za awamu ya tano, awamu ya sita na awamu ya nne. Katika nyakati hizi rais wetu anasema twende tukaboreshe majiji, tuyafanye majiji yafanye kazi masaa 24, kwa kuwa na masoko mazuri, kwa kuwa na barabara nzuri. Lakini kuna watu wanatuvuta shati. Sasa maelekezo yangu Katibu Mkuu, si kuvunja tu mkataba, si kuvunja tu mkataba. Kampuni hizi zisiruhusiwe kupewa kazi tena TARURA kupitia mradi wowote, zisiruhusiwe kuanzia sasa mpaka zitakapokwenda kumaliza mradi huu kwa muda ambao tumekubaliana. Huyu wa Julai, ikifika Julai hajakamilisha, mkataba huu umetenguliwa. Taratibu zianze sasa hivi, kusiwe na nyongeza ya muda mwingine. Kanyewe umenisikia bana? Hawa walioko Dodoma, ikifika tarehe 19 Mei mkataba huu utenguliwe, taratibu zote zifuatwe bila kuingiza serikali hasara. Maana yake zile taratibu zilizoainishwa kwenye mkataba zifuatwe, na kwa sababu mliongeza muda, maana yake wao ndio wanapaswa kutulipa serikali fedha yote ambayo serikali imetoa. Huyu wa Kahama na Geita, maelekezo yangu, taratibu za kuvunja mkataba zianze bila kuingiza serikali hasara. Maana yake ni lazima walipe fedha zote ambazo serikali imewapatia, na tumeelewana vizuri. Kwa hiyo taratibu hizi zianze mara moja na uzikabidhi kwa katibu mkuu, na nitafuatilia kwa karibu. Ikifika tarehe 19 Mei, Watanzania kule wanatushangaa, kule Kahama, Geita, watu Watanzania wanatushangaa kwa sababu hatuna changamoto ya fedha. Fedha tunayo. Tunakuwaje na fedha mkandarasi anashindwa kutekeleza majukumu yake? Sasa hili ni onyo, katibu mkuu, na kampuni hizi ambao tumezipa leo mkataba, wakishindwa kutekeleza kwa muda tuliokubaliana, taratibu za kuvunja mkataba zianze mara moja bila kuchelewa, bila kuchelewa. Kwa sababu haya yanayofanyika leo kwa kampuni hizi za nje, Wangefanya kule kwao hizi kampuni kwa taratibu zao, sidhani kama hawa watu wangebaki salama. Wanatufanyia sisi wa Tanzania kwa sababu wanaona hawa hawana cha kutufanya. Ndio wanayofanya haya. Wanayafanya haya kwa sababu wanaona Watanzania hatutawafanya lolote. Hasa kwa timu nyingine inalazimika mtu uwe kichaa kidogo ili ufanye maamuzi magumu. Kampuni hizi zikiomba mradi wowote, dokumenti zao weka pembeni mara moja. Mradi wowote zitakazoomba, nadhani kanyinyi mmenisikia. Na taratibu za kuzi blacklist kampuni hizi zianze mara moja. Hakuna kupewa mradi wowote na wawe blacklisted, wasiruhusiwe kupewa kazi yoyote katika nchi hii. Nadhani nimeeleweka vizuri. Na sitanii. Sitanii, mnanijua vizuri. Atakayezembea kwenye hili, maelekezo yangu haya nitamuondoa yeye. Yeyote atakayezembea kwenye maelekezo haya, kwa sababu haiwezekani, haiwezekani. Haya wanayotufanyia Watanzania wanaweza kuyafanya kule kwao. Sasa kwa nini Tanzania wanatufanyia mambo ya namna hii? Hatujawa na changamoto za fedha. Nataka nisisitize hapa. Fedha wamechukua, wamepeleka kwenye miradi mingine. Unachukuaje fedha kwenye mradi huu unapeleka kwenye mradi mwingine ambao hauhusiani na TARURA? Haiwezekani. Hii ni kutuchezea. Sasa maelekezo yangu, kampuni hizi ambazo tumezipa leo kazi, Katibu Mkuu, narudia mara mbili mbili, hizi ambazo zimepewa leo na tumesaini mkataba, zikishindwa kutekeleza, ndio maelekezo ya wizara, na yaandike vizuri, nitasaini na utasaini wewe mwenyewe kuwapelekea. Zikishindwa kutekeleza, hasa miradi hii tuliosaini leo hapa Dar es Salaam, kwa muda tuliokubaliana, kampuni hizi zisiruhusiwe tena kupewa kazi. Tumekubaliana nadhani. Mamea hawa na madiwani wanawakilisha wananchi katika maeneo yao, na wametumwa hapa na wananchi kuja kusikiliza tunayoyazungumza. Hatuwezi kukaa hapa tunapiga gitaa tu kila siku, mark time, mark time, business as usual. Haiwezekani. Ni lazima tufanye maamuzi magumu ili kusudi hawa wanaopewa kazi wajue kwamba kuna kazi na utekelezaji wa kazi. Ukishindwa tutakuweka pembeni, na ni very serious. Kwa hiyo Katibu Mkuu, haya maelekezo yangu ndio mwongozo wa wizara kuanzia sasa. Atakayepewa kazi akishindwa kutekeleza, weka pembeni. Usizidishe siku hata moja, hata moja. Akishindwa tunaweka pembeni. Ina maana kwa mikataba hii tuliyosaini leo hakutakuwa na nyongeza ya siku hata moja. Nadhani waheshimiwa madiwani mmenisikia. Na ninaomba ujumbe huu muupeleke kwa wananchi katika maeneo yetu. Mheshimiwa Rais anawapenda wana Dar es Salaam. Mheshimiwa Rais anawajali wana Dar es Salaam. Mheshimiwa Rais anatamani kuona mapinduzi makubwa katika jiji la Dar es Salaam. Mheshimiwa Rais hatamani kuona foleni Dar es Salaam. Wajibu wa kufikiri nini tufanye ni sisi wenyewe. Ninyi madiwani kwenye mabaraza yenu, tumieni muda wenu kufikiri ni namna gani mtaweza kumaliza foleni za Dar es Salaam. Kinondoni, Ubungo, Kigamboni, sijui kama Kigamboni kuna foleni pia. Bado. Ilala, amini jiji la Dar es Salaam. Fikirini tufanye vipi katika makusanyo ninyi mnaongoza katika nchi hii. Kaeni mfikiri, na maelekezo yangu Katibu Mkuu, kile kiwango kilichowekwa kupelekwa TARURA ni kidogo, kiongezwe. Wamepiga makofi, wamefurahi. Maana yake ni kwamba kama jiji la Dar es Salaam mlikuwa mnapeleka 10%, sasa tutatoa muongozo ili ile 10% iongezeke, isiwe 10% tena. Fedha hizi TARURA, wilaya na mkoa wakazitumie kurekebisha barabara zetu. Kwa hiyo tutaongeza kile kiwango, tutakaa management tuongeze kile kiwango, kwa sababu jiji linatoa 10%, makusanyo sijui bilioni ngapi? 120, 140. Manispaa Kinondoni 76, mnatoa 10% kwenda TARURA. Ubungo bilioni 44, Kigamboni bilioni 20, 10% inakwenda TARURA. Sasa maelekezo yangu, tutakwenda kufanya mapitio Katibu Mkuu, ili kama ilikuwa ni miradi kwenda kwenye miradi ya maendeleo 40%, 10 ndio TARURA, tutaipunguza sasa.
Kwa jiji la Dar es Salaam ilikuwa ni 70, asilimia 70 kwenye miradi ya maendeleo, 10 ndio inakwenda kwenye barabara. Changamoto za barabara sasa ni kubwa. Maana yake asilimia inayopaswa kwenda kwenye barabara ni lazima iwe kubwa, isiwe asilimia 10. Ili TARURA wilaya wasikae tu kusubiri fedha za TARURA makao makuu. Maanake ninyi jiji, ninyi manispaa ya Kinondoni, Ubungo na kwingine, muwe na uwezo wa kuifanya TARURA inafanya kazi masaa 24. Haiwezekani leo unapita Masaki unakutana na nini? Madimbwi. Wakati halmashauri zinakusanya bilioni 140. Haiwezekani. Maana yake jiji lazima liwe na fedha ya dharura kwa ajili ya kwenda kuboresha barabara ambazo za dharura zinazopaswa kuboreshwa na jiji. Msisubiri TARURA. Sasa ni lazima tukwende tukafanya mapitio, katibu mkuu, ili tuongeze kiwango hiki kwa majiji yote. Tuangalie kiwango ambacho kinapaswa wao wakihifadhi kupelekwa TARURA, wilaya na mikoa kusimamia ujenzi wa barabara kwenye maeneo yetu. Niwaombe sana mamea, meya wa jiji la Dar es Salaam, mamea wa Kinondoni, Ubungo, nendeni mkakae kuona ni namna gani tunamaliza foleni za jiji hili.